Wao wamefuata kalenda yao kwa herufi, isipokuwa Shaaban, kuanza Shaabani ndio wakaharibu kalenda yao. Na sababu ilikuwa kwa nini? Kulitokea na kimbunga cha upepo iliyopiga Saudia nzima. Wangetangaza kuwa kuna mtu ameona mwezi, ilikuwa ni mrongo, ni mustahili, impossible, imeziba anga ya Saudia takriban nzima. Kwa hivyo ikabidi waseme mwezi haukuonekana, lakini rasmi hawakutoka kutangaza kuwa kesho ni tarehe 1. Ukiangalia katika idhaa ya Saudia Press Agency, ukiangalia katika website ya Ummul Qura, ukiangalia katika channel ya Qur'an, channel ya Sunna, utakuta tarehe inawafikiana na kalenda ya Ummul Qura. Kwa hivyo kuna matatizo kuwa hino kalenda ya Ummul Qura ndio imeleta tafaruku katika umma wa Kiislamu. Tukizungumza kwa ufupi, kalenda ya Ummul Qura imepitia marhala tatu. Muhimu tufahamu haya ndugu zangu. Imepitia marhala tatu. Marhala ya kwanza, kwa sababu kalenda yote lazima iwe na vipimo fulani ya kuweza kuanza mwezi ama kukamilisha 30. Na hizi vipimo wakasema kuwa marhala ya kwanza walipoweka vipimo hivi vikawa vipimo vibaya sana. Wanasema kuwa mwezi kwa mfano tarehe 29 jioni ikiwa itakuwa ni umri wa mwezi ni masaa 12, wanasema siku ya nyuma iliyopita ndio tarehe 1. Hizo ni mambo ya kupanga kalenda, kwa sababu kalenda inapangwa mwaka mzima mbele. Kwa hivyo vipi inaingia tarehe 1? Ikiwa tarehe 29 mwezi umri wake ina masaa 12, kama tutakuja kufafanua inshallah kwa demonstration tufahamu mwezi umri wake unapatikana vipi, nini maana ya conjunction na mambo yote haya. Lakini kwa ufupi ni kuwa mwezi ikiwa na umri wa masaa 12, siku ya nyuma ndio inakuwa tarehe 1. Kwa hivyo inakuwa Saudia wako mbele siku mbili. Hiyo miaka ya nyuma, miaka za nyuma, criterion ya kwanza. Kisha baadaye wakaibadilisha, wakasema kuwa mwezi uzame baada ya jua, na wanachukua mwanzo wa conjunction kutokea wapi? Hisabu ya kutoka Maka. Ikakuwa hino ni bora kuliko ya kwanza, lakini pia haiti katika hisabu kuona mwezi. Na marhala ya tatu ambayo ndio mpaka sasa inafuatwa ni kuwa mwezi uzaliwe na kisha mwezi izame baada ya jua kuzama. Kwa hivyo ikipatikana sharti mbili hizi, tarehe 29 siku ya pili inakuwa nini? Siku ya pili inakuwa tarehe 1. Isipopatikana mwezi ikizaliwa baada ya maghrib ama mwezi ukazama kabla ya jua, siku ya pili inakuwa nini? Tarehe 30. Kwa hivyo kalenda namna inavyopangwa. Kwa hivyo tukikuta hino kalenda ya Ummul Qura na hawa ndugu zetu Waturuki na wanani, tarehe 29 yao ikifika inakuwa mwezi bado haujazaliwa mara nyingi, sio siku zote, na inakuwa mara nyingi mwezi unazama kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo hilo ndio matatizo kama hii ndio ilileta tafaruku ambayo ilitokea mwaka jana mwezi wa Mei tarehe 22 siku ya Ijumaa, watu kwenda kuangalia mwezi wa Shawwal, mwezi wa Eidul Fitr. Ndugu zetu wakatoka kwenda kuangalia mwezi kwa kulingana na kalenda ya Ummul Qura tarehe 29. Na ilhali mwezi hujazaliwa na mwezi ulizama kabla ya jua.
Kwa hivyo hiyo tarehe 29 yao ina maana ilikuwa ni tarehe 28.
Exactly. Alafu sasa shida inatokea wapi?
Kwa hivyo ilikuwa si siku haswa ya kuangalia mwezi.
Yaani ni kama nini, mtu anakwenda kuangalia baada ya swalatul isha, anakwenda kuangalia jua liko wapi. Ni mambo ambayo hayaingii akilini. Nani anakwenda kuangalia jua baada ya swalatul isha? Jua lishazama, kushaingia giza. Unakwenda kuangalia jua kweli inaingia akilini mambo hayo? Basi na mambo ya mwezi ni hivyo hivyo. Mwezi ikiwa hujazaliwa, kwa sababu mwezi inakwenda kwa manazil, kama nitakavyofafanua inshallah kwa demonstration, zinakwenda kwa phases. Na phase ya iktiran mahak, kuzaliwa mwezi, inakuja kabla ya hilali. Sasa kwa hivyo lazima ipitie kuzaliwa mwezi, kisha ndio baadaye isonge, baada ya siku ndio iweze kuonekana hilali mpya, mwezi mpya. Sasa wao wameona kabla ya kuzaliwa mwezi. Sio kama unanifahamu ndugu yangu. Ni mambo impossible. Alafu na kitu kingine, mwezi hilo ni mwezi na hii ni jua.
Naam.
Mwezi inazama kabla ya jua, kisha wewe baada ya maghrib unakwenda kuangalia mwezi. Unaangalia mwezi gani?
Kwa hivyo lafaa jua lizame,
alafu baada yake ifuate mwezi.
Alafu baada yake mwezi. Kwa hivyo mwezi unapozama kabla ya jua kuzama inakuwa kuna uzito
kuona uzito, hakuna uzito. Hakuna kuona mwezi.
Hautaonekana.
Impossible, mwezi haipo.
Msikilizaji, masuala haya kiwa hakika tutatarajia tajadili kwa upana zaidi pindi ya kupata mukhtasari.
Tufanyeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma. Studioni wapo naungana nasi hivi sasa msikilizaji, ahadi tuliyokupa toka Hapo jana na mipangilio ya vipindi vyetu kwa leo hii katika kipindi cha Sabah Khair, msikilizaji, tulikuwa tumeweka ahadi ya kuwepo naye ndugu yetu Muhammad Abubakar ambaye tayari tupo naye katika studio. Tumekuwepo naye kwa dakika kama 15 hivi zilizokatika, na ilikuwa ni katika ufunguzi kueleza masuala haya ya mwandamo wa mwezi. Ni masuala ambayo katika mataifa mengi, na tukizungumzia kanda hii Afrika ya Mashariki, yamekuwepo na mvutano, si Kenya peke yake, nchini Tanzania pia yamekuwepo na hali kama hizi, na tumejaribu kuona tu japo kwa uchache, kwa ufafanuzi wake inakuwa vipi muda mwingine yanatokea haya. Tukataja swala la kalenda kwa wale wanaofuata kalenda ya Ummul Qura, kwamba malengo ya kalenda ile ni kwa malengo ama imewekwa kwa malengo ya mipangilio na uongozi wa serikali katika kutoa mishahara katika project za serikali ya nchini Saudia na mambo kama haya. Na vile vile tukaona pia swala lingine pia makosa yanayotokea wakati wa kuangalia mwezi, aidha mwezi ukawa umezama kabla ya jua kuzama, ikawa ni mojawapo ya sababu ambazo hupelekea kukawa na mivutano kama hii. Lakini zaidi msikilizaji, ni kwamba hapo ulipo wetulia, tunataka kujua zaidi, kuendelea kujua zaidi masuala haya kiuhakika. Namna tatizo kwa wakati huu matatizo yanayotukumba ni yapi, namna ya kuweza kutatua haya ni yapi, na kama vile alivyosema ni kwamba ingekuwa ni ubora lao tungekuwa tunafunga kwa wakati mmoja na kufungua kwa wakati mmoja. Karibu tena Sheikh.
Assalamu alaikum, ndugu yako Muhammad Abubakar.
Naam, ndugu yangu.
Naam, tulikuwa tunafafanua sababu za ikhtilafu. Tukasema sababu ni kuwa kuna nchi zinafata hesabu kama Turki, Tunisia, Egypt. Hizi nchi tayari washatangaza Ramadhani itaanza lini, washatangaza mpaka Idi itakuwa lini. Kwa hivyo hatuwezi kufuata watu kama hawa. Na matatizo mengine ni kalenda, tukasema kalenda ya Ummul Qura, na kalenda ina hesabu iliyowekwa haiwafikiani na kuonekanwa mwezi.
Naam.
Ndio utakuta mara nyingi katika kalenda ya Ummul Qura, kama kwa mfano tarehe 11 Aprili.
Na ndugu yangu Muhammad, kidogo ungevuta mic karibu yako.
Naam akhi. Nivute mic.
Naam, hivyo.
Naam. Nasema kalenda ya Ummul Qura tukichukua mfano, tunasema hino kalenda imetengenezwa si kwa sababu ya masala ya ibada, na haikutengenezwa kuweza kuwafikiana na uwezekano wa kuonekana mwezi.
Naam.
Kwa hivyo tukichukua mfano tunasema tarehe 11 siku ya Jumapili Aprili itakuwa kwa mujibu wa kalenda ya Ummul Qura na hawa waliotangulia Turuki, Tunisia, Egypt, kwao itakuwa ni tarehe 29 wa mwezi wa Shaaban. Na wakati huo mwezi haujazaliwa. Tunasema masharti ya mwezi kwenda kuangaliwa. Kabla ya kwenda kuangalia mwezi, masharti haya mawili yapatikane.
Naam.
Mwezi huu umezaliwa. Na sharti ya pili, mwezi isizame kabla ya jua. Mwezi ubakie baada ya jua kuzama, kwa sababu tunaenda kuangalia mwezi baada ya maghrib. Mwezi ikiwa haipo hakuna kuona jua. Ikikosekana sharti moja katika hizi, hakuna kwenda kuangalia mwezi. Kwa hivyo tarehe hiyo 11 April, siku ya Jumapili, mwezi utazama dakika 15 kabla ya jua.
Kwa vipimo vya kisayansi.
Sasa ndio tutaka tuje kufafanua haya maneno tunazungumza ni ilmu ya yakini, sio masala ya shaka. Watu wanafikiria kuwa haya mambo pengine kuna room of error, pengine inaweza kuwa labda ni nusu saa kabla ama baadaye. Haya mambo ni precise. Kama tutakuja kufanya demonstration, nimalize kufafanua haya matatizo, kisha inshallah tutaingia katika demonstration ndio tuweze kufahamu haya maneno ambayo tunazungumza, na kuwa mambo haya ni elimu ya yakini, haina shaka ndani yake, hatufai kukhtalifiana ndani yake.
Naam.
Naam, kwa kumalizia nasema kuwa hino ikhtilafu ya kalenda ya Ummul Qura ndio sababu ikawafanya ndugu zetu wa Saudia, hili mambo lazima tuzungumze ndugu zangu, ikafanya ndugu zetu wa Saudia wakawa, kwa sababu wana base kwenda kuangalia mwezi kwao kulingana na hii kalenda ambayo ni makosa. Tarehe 29 wanakwenda kuangalia mwezi, inatokea mambo matatu. Jambo la kwanza, tarehe 29 ambayo makosa ni actually ni tarehe 28, wanakwenda kuangalia mwezi, kisha watu watokee wasema wameona mwezi kisheria, wakipitia kwa mahakama ikithibitisha, wanatangaza kesho ni tarehe 1, ambayo ni makosa. Wasipoona mwezi wanasema kesho ni 30, na kawaida ambayo ni actually tarehe 29, tarehe mwezi wetu unaweza kuwa ni tarehe 29 ama 30. Kwa hivyo mwezi ukizaliwa inaweza kupotea siku ama siku mbili. Kwa hivyo ikiwa mwezi imepotea siku mbili, hiyo tarehe 29 yao pia ni kabla ya mwezi kuingia.
Kwa hivyo pia ni matatizo. Halafu jambo la tatu inakuwa ni kuwa jambo hili linakariri kwa sababu sisi tunafuata kalenda ambayo ishapangwa tayari. Watu hawaoni kama kuna makosa kwa sababu wanasema tarehe 29 watu wameapa, tunaanza, wasipoapa tunakamilisha 30, na ilhali mara nyingi inakuwa kabla ya wakati. Ndio nasema hino kalenda, kuna wanavyuoni wa falaki wa Saudi, mmoja anaitwa Adnan Kadhi na mwenzake walifanya study ya miaka 65 kuangalia kuwafikiana na uhakika wa mambo na mwanzo walivyoanza Shawali, Ramadhani, Shawali na mwezi wa Dhulhijja. Katika miaka 65, miaka 38 kuanza Ramadhani na miaka 38 ya kumaliza kuingia Shawali na miaka 37 ya Dhulhijja, ndugu zetu wa Saudia walianza Shawali na Ramadhani miaka 38 wakati mwezi haupo angani, mwezi haujazaliwa.
Kwa miaka 38.
Miaka 38. Na wanavyuoni wa falaki hawa ni wa Saudi, si mtu wa nje anazungumza masala haya, na si mmoja. Ni kuwa hino kalenda ukibazi wewe kwenda kuangalia mwezi kwa kufuata kalenda, ndugu yangu, kalenda ambayo haichukui katika hisabu uwezekano wa kuonekana mwezi. Haya ni mambo yatatokea automatic, hakuna tashwishi ndani yake. Ndio sasa sijui kama utanipatia nafasi nijaribu kudemonstrate hapa, tufunge mambo haya kulingana na Qur'ani na elimu ya kisayansi kuwa hazigongani bali zinawafikiana. Nasemaje akhi?
Tuendelee inshallah.
Tuendelee. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao wanaona katika Facebook, ni kuwa kuna model hapa ya globe, kuna na mwezi ambayo ni nyeupe na yellow, nyeusi na yellow, na hii orange ni ya nini? Orange ni ndio jua. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi unazunguka ulimwengu kuanzia iktiran, ambao tunasema iktirani ndio kuzaliwa mwezi. Ni pindi ardhi, jua na mwezi zinakuwa katika mstari mmoja. Na mwezi ni chombo ambayo ni jurma ambayo haina mwangaza wake. Tufahamu jambo hilo. Mwezi haina mwangaza wake. Ingekuwa na mwangaza wake kusingekuwa na hilali, ikakuwa na robo, ikakuwa na full moon. Ingekuwa siku zote inang'ara full moon. Sababu haina mwangaza wake, ina reflect mwangaza wa jua. Na ile angle iliyoko mbali kando na jua ndio inasababisha tukaona hilali ama robo ama tukaona full moon.
Ama full moon.
Tufahamu jambo hilo. Mwezi haina mwangaza wake. Ama pia dalili nyingine ni kuwa wakati wa eclipse, lunar eclipse, mwezi ukipatwa ni kuwa mwezi umepita nyuma ya kivuli ya ardhi, na utokea lunar eclipse wakati wa full moon. Kwa hivyo ikipita kwenye ile mwezi tunaona umeshikwa, kwa sababu ingekuwa na mwangaza wake hata kwenye kivuli pia ingeng'ara. Kwa hivyo huanzia katika hino mstari ambayo inaunganisha baina ya katikati ya jua na ardhi. Hii nimetia hapa uzi, lakini ni imaginary mstari, hakuna mstari kama huo. Katika huu mstari ikipita hapa ndo mwezi unazaliwa. Kisha mwezi unatakaniwa usonge, kwa sababu hapa wakati huu kwa wakati huu mgongo wa ardhi ndio unakuwa uko na mwangaza, lakini sisi kutoka ardhi hatuoni mwezi kwa sababu inakuwa ni giza, iko baina ya sisi na ardhi. Na wakati huu ndio ambao mara nyingi hutokea nini? Eclipse. Ikipita katika hii mahali ndio inapatikana solar eclipse. Ushanifahamu? Lakini tutafafanua kwa nini eclipse haitokei kila mwezi. Ni kwa sababu mwezi inazunguka ardhi kwa tilt ya 5 degrees. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia kwa inazunguka kwa tilt ya 5 degrees na inazunguka kwa sio circular orbit bali ni elliptical orbit, ni bezawi kama yai. Kuna wakati mwezi unakuwa karibu na kuna wakati mwezi unakuwa mbali na ardhi katika mzunguko wake. Na inazunguka kwa degrees ya 5 degrees, mara inakuwa juu ya jua, mara nyingine inakuwa chini ya jua. Lakini ikipita katikati hapa, yani ikakuwa katika mstari mmoja baina ya ardhi na jua na nini, ndo kivuli cha ardhi inaonekana katika kivuli ya mwezi inaonekana katika ardhi na inaziba jua, ndio inapatikana eclipse. Sasa muhimu tufahamu hilo, ni jambo muhimu sana kufahamu conjunction na kufahamu hino kuzaliwa mwezi. Kuanzia hapa ndio mwezi unaanza kupewa umri. Kile kisonga saa moja, saa mbili, siku moja, siku mbili. Kwa hivyo mwezi inazunguka ardhi kwa muda wa siku 27 na thuluth, 27 days and a third. Lakini tufahamu kitu kingine kuwa na ardhi pia inafanya nini? Ardhi pia inazunguka jua. Ardhi haiko thabiti. Kwa hivyo mwezi ikiwa imeanza hapa ikazunguka for 27 and a third days, itarejea mpaka hapa, lakini itakuta ardhi imefanya nini?
Imemove pia nayo.
Imemove exactly. Kwa hivyo hii mstari ya conjunction itakuwa haijafika.
Lakini imezunguka duara ya 360 degrees. Tumefahamiana?
Naam.
Imezunguka duara ya 360 degrees, imefika mahali ilipoanzia, lakini ikakuta ile mstari ambao baina ya ardhi na jua imesonga. Kwa hivyo inahitaji tena 2 more days kufanya nini? Kufika tena mpaka hapa kwenye conjunction, kuzaliwa mwezi. Sasa ndio inakuwa 29 and a half days. Sawa?
Naam.
Inarejea hapa. Hiyo sasa ndio tunasema ni inaitwa nini? Synodic month, ambayo ndio ama shahrul iktiran, ni kuzunguka kutoka iktirani mpaka iktirani, irejee tena mpaka hapa. Na wakati huu mwezi inakuwa ni invisible. Kwa hivyo mwezi inatakaniwa baada ya kufika hapa inataka zaidi ya masaa 16 isonge kando na nini minimum ndio iweze isonge tuweze kuona mwangaza wa jua katika ardhi, ya akisi reflect, kwa sababu tunasema haina mwangaza wake, isonge ndio tuweze kuona. Kisha kila siku mwezi unazidi kuwa mkubwa kwa sababu inasonga 13 degrees every day kando na nini, kwa sababu inachukua, ukigawanya 360 divide by 29 takriban unapata ni 12 to 13 degrees. Kila siku mwezi inasonga 13 degrees kando na jua. Kwa hivyo kila siku ikisonga inachelewa kushuka, inakaa juu 50 minutes kila siku zaidi, kila siku na kila siku inasonga, inakuwa kubwa. Baada ya siku 7 inakuwa robo, baada ya siku 14 inakuwa full moon, kisha inazunguka, inaendelea, inapungua, inapungua, inakuwa tena robo upande wa pili, inapungua, inapungua mpaka inakuwa urjuni qadim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema washamsu wal qamar bihusban, jua na mwezi zinakwenda kwa precise calculation. Huwa alladhi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndo amejalia jua na mwezi zinakwenda kwa hisabu ambayo ni precise calculation. Kwa hivyo ikikuwa katika urjuni qadim ni mustahil watu kuona mwezi siku hiyo. Urjuni qadim inaonekana upande wa mashariki kabla ya nini? Kabla ya fajiri. Na mwezi hilali mpya inaonekana upande wa magharibi baada ya maghrib. Kwa hivyo ikitoka urjuni qadim inapungua, inapita tena katika mahaki, inarejea katika huu mstari, kisha inafanya nini? Inakuwa tena invisible, alafu ndio inaanza tena mwezi mzunguko wake tena, isonge ikuwe hilali tena, inazunguka hivyo hivyo. Kwa hivyo dalili ya kuonesha kuwa mzunguko huu unakwenda kwa hisabu ni kuwa pindi mwezi unapita hapa inaingia katika hino conjunction na unatokea pia hapa nini? Eclipse. Kwa hivyo hiyo eclipse ni muhimu sana ndugu zangu, kuonyesha kuwa hino hisabu ya kujua mwezi unazaliwa lini, mwezi unapatwa lini, ama jua inapatwa lini, mwezi inakuwa full moon lini. Hino mambo ukiangalia katika website moja astropixels.com ama eclipsewise.com utakuta kuwa wametoa astropixels.com wametoa, wanasema catalog, sema 6 millennium catalog of moon phases, phases of the moon, yani miaka 6,000 wametoa mwezi unazaliwa lini kwa miaka 6,000, miaka 2,000 iliyopita na miaka 4,000 itakayokuja, tarehe kila mwaka ndani yake, mwezi utazaliwa lini, mwezi utakuwa robo lini, mwezi utakuwa full moon lini, mwezi utakuwa robo ya kupungua robo ya tatu itakuwa lini, mwezi utakuwa itarejea tena, itashikwa wakati gani, itakuwa ni total eclipse ama itakuwa ni annular eclipse ama itakuwa ni partial eclipse, na lunar eclipse zinaanza lini, zinaisha lini. Hizi mambo zimetolewa kwa miaka 4,000. Sio jambo ambalo la mambo ya kubahatisha ama watu wameketi wakaandika mambo ambayo hayana asli, hayana msingi katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinin wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar wa ma khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ardi laayatin liqaumin yuqinun. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, Allah amejalia kuwa jua linatoa mwangaza wake, wal-qamara nuran, na mwezi unaazima mwangaza wa nini? Una reflect mwangaza wa jua, hauna mwangaza wake. Waqaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab, na Allah akaikadiria manazil, stages, hilali, robo, badar, kupungua mpaka tena inarejea tena nini, urjuni kadim, inarejea inazunguka tena mzunguko wake. Anasema waqaddarahu manazil ta'lamu adada as-sinin wal hisab, amekadiria manazil, phases hizi ili mpate kujua hesabu za mwaka na hesabu. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun.
Allah hakuyaumba hayo ila kwa haki na kukadiria hizi phases ila kwa haki, ili iwe ni aya na ishara kwa wale wenye kujua. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika katika kukhtalifiana usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na katika yale aliyoumba Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi, la ayatun liqaumin yuqinun, ni aya na ishara kwa wale wenye yakini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kuwa hapa amekadiria mwezi zinakwenda kwa hisabu. Na katika sura Yasin, wa ayatun lahumul laylu naslahu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al-qadim. Kipengele ambacho tunahitaji hapa ni kwa wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al-qadim, na mwezi tumeukadiria stages na phases zinakwenda hata ada, mpaka ikaregea kal urjuni qadim, kwa sababu ilianza hilali upande wa kulia ikazunguka sasa upande wa kushoto tena imerejea imekuwa nini? Urjuni qadim, ni hilali ya mwisho wa mwezi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Jua haipasi jua kuitangulia mwezi na wala usiku haiwezi kutangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, na zote ziko katika orbit zake zinazunguka. Jua iko katika orbit yake, mwezi uko katika orbit yake, ardhi iko katika orbit yake. Orbit ya ardhi tukasema inachukua 29 and a half days, na ardhi inazunguka jua kwa 365 and a quarter days, na jua pia inazunguka katikati ya majara Milky Galaxy kwa 250 million years, inazunguka kwa center ya Milky Way Galaxy katika majara yetu. Kwa hivyo Allah akisema kullu fi falakin yasbahun, anazungumza mambo ambayo wanathibitisha leo wanasayansi kuwa hizi mambo ambayo ni yakini na kwa hakika. Kwa hivyo ikiwa Allah amejifakhiri katika Qur'ani kuwa hizi zinakwenda kwa hisabu, ashamsu wal qamar bihusban, zinakwenda kwa precise calculations. Ndugu zangu, Allah amejifakhiri. Wewe tuchukulie mtu leo ametengeza chombo, akasema chombo changu hichi baada ya miaka 5 mimi nitajua kiko mahali fulani. Si jambo cha kujifakhiri nacho hicho? Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema amekadiria hizi vitu zinakwenda kwa hisabu. Leo watu wanaweza kuhesabu eclipse miaka 4000 inayokuja mbele. Watu wanaweza kujua mwezi utazaliwa lini miaka 4000 inayokuja mbele. Ni kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ilmu na kudra zake, sio mambo ya fitna wala tashwishi wala kubabaishana. Ndugu zangu, mambo haya yanafikiana sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria katika maumbile ya orbit za mwezi na jua, wallahi zinawafikiana na hakuna ikhtilafu yoyote. Ni kwa sisi masala haya tujui, ndio tunaona kama kuna tashwishi ndani yake na nini. Kwa hivyo tukizungumzia masala ya eclipse kwa uchache kabla hatujafungua tena ukumbi kwa ustadhi hapa, ni kuwa eclipse, ndugu zangu, precision ya eclipse ni kwa masekunde na ni very very complex calculations. Tunasema mwezi inazunguka kwa angle ya 5 degrees na mwezi inazunguka, kuna apogee na perigee. Apogee ni kuwa mwezi inakuwa 400,000 kilometers mbali na ardhi, na perigee inakuwa 350, ndio ikiwa karibu hapo ndio tunaona super moon, na ikiwa mbali 400,000 kilometers ndio wakati ambao tunaona annular eclipse, sababu ikiwa mbali haizibi jua kwa ukamilifu, inafanya kuna annular, kuna kama ring of fire kando ya mwezi, kwa sababu mwezi ikiwa mbali inakuwa ndogo na ikiwa karibu inakuwa kubwa, ndio inaweza kuwa zile disk ya jua na ya mwezi zinakuwa same size, ndio tunapata total eclipse. Kwa hivyo wanaweza kutuambia itakuwa wakati fulani ni annular eclipse na itaanza wakati fulani na itapita njia fulani. Kwa hivyo tukijaribu kufahamu masala haya kwanza, ndugu yangu, eclipse wallahi ni jambo very complex kuhesabu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia zinakwenda kwa hisabu, watu wakaweza kufikia hisabu hizo. Yaani kivuli ardhi upana wake ni 40,000 kilometers circumference yake, 40,000 kilometers, na kivuli hiyo ya mwezi inachukua sehemu kama 70 kilometers peke yake. Subhanallah, katika ardhi ya 40,000 kilometers upana wake ipite kitu mstari wa 70 kilometers. Wanakuambia itaanza wakati fulani na peak itakuwa wakati fulani. Mkitaka kupata the maximum total eclipse, nendeni mahali fulani katika Amazon forest. Watu wanafunga safari, watu wa National Geographic wanakwenda na kamera zao, wanajua hapa tutapata for 7 minutes tutapata total eclipse ama tutapata annular eclipse. Wanafunga safari, wanakwenda kwa hizi hesabu, ndugu zangu, pesa na usafiri na dhiki na tabu, lakini wakifika wanapata kweli dakika 7 wameweza kupiga picha zao, ndio ambazo tunaziona katika magazines na nini. Ni very complex ndugu zangu, na wallahi zinakwenda kwa precise calculations.
Ukiwa katikati ya hiyo 70 kilomita, upana wa 70 kilomita, utapata total eclipse, utaiona. Lakini maximum yake ni mahali fulani, pinpoint katika ardhi, ni eneo ndogo, mji fulani. Kisha sisi tunaona kama hisabu hizi ambazo zimepangwa mpaka miaka 4000 inayokuja zinapingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Na miaka 40 iliyopita tumekwenda tukatazama. Wallahi mimi mwaka jana nimetoka June kwenda kuangalia eclipse, walitangaza June, ilikuwa eclipse kwetu hapa karibu saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Baada ya mwezi wa utata Ramadhani mwaka jana 2020.
Naam.
Nikaona wallahi mwezi umeshikwa na wanasema nitakuwa ni partial, na exactly walivyosema mwanzo na mpaka mwisho. It is very very precise. Sasa vipi hawa watu ambao wanaweza kukupiga hesabu hizi za mpaka miaka 4000 iliyopita, na tumethibitisha kwa miaka 40 iliyopita nyuma hakuna hitilafu yote kutoka kwa hesabu zao, ni perfect. Wasiweze kujua kuwa mwezi ulizama kabla ya jua.
Yani wao hesabu zao zinaonyesha kwamba kushikwa kwa mwezi kutatokea mwaka fulani tarehe fulani, na kuanzia wakati fulani wakati fulani, kwa masekunde ama kwa dakika fulani.
Na kuanzia wakati fulani mpaka kuisha kwa wakati fulani, exactly, kwa masekunde. Exactly.
Kisha watu hawa hawa wao watakuwa wanakosea kujua mwezi unazaliwa lini ama unazama lini.
Ulizama, exactly. Exactly. Ushanifahamu eh?
Hoda.
Alafu tunasema nini jambo upande wa pili? Tunasema kuwa hizi aya za Mwenyezi Mungu ambazo anajifakhiri nazo, ashamsu wal qamar bihusban, kuwa Allah amejalia zina ama wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun qadim. Allah anasema amekadiria, anajifakhiri kuwa zinakwenda kwa hisabu na amekadiria, ameprogram zinakwenda kwa phases mpaka irejee tena kwa urjun qadim, kisha ipite mahak tena ianze tena mzunguko wake. Tutakuwa hizi aya za Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa jambo ambalo ni la faudha. Kisha na upande wa pili tunaona sayansi inaonyesha kuwa precision ya hiyo maneno amejifakhiri nayo Mwenyezi Mungu ni exactly na ni accuracy yake ya hali ya juu. Ni vitu vinaelea katika anga. Ardhi ina spin on its axis ambayo inaleta usiku na mchana. Na hiyo spin ndio inaleta, tunaona jua linatoka east na kwenda west. Tunaona mwezi unatoka east na kwenda west na set west. Tunaona mpaka stars pia, ukiangalia kwa muda mrefu usiku utakuta stars pia zina rise from the east na set west. Hiyo ni spin ya 24 hours. Kisha the same time inazunguka na inavuta mwezi wake na mwezi unazunguka, na kisha zote hizi na solar system nzima, Jupiter na Mercury na Venus na nini zinazunguka orbit around the sun, na the same time na jua linazunguka na hizi zinafuata pia. Subhanallah, ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Sio ndugu zangu masala ya kuwa kuna faudha ama kuna mgongano baina ya elimu, bali ni aya na dalili ya kuonesha kuwa hikma na busara na mipangilio ya Mwenyezi Mungu ni ya hali ya juu. Subhanallah, siko tunafahamiana ndugu yangu?
Naam.
Kwa hivyo ndugu zetu, mwaka jana ilipofika tarehe 11, tarehe 22 Jumaa Mei mwaka jana, mwisho wa Ramadhani kwao, wanafuata kalenda tarehe ya Umul tarehe 29, tukasema ndio source ya mizozo yote hii. Wakatoka watu kwenda kuangalia mwezi wakati mwezi ulikuwa unazaliwa baada ya Isha. Kwa hivyo mwezi haujapita, haijafika katika huu mstari wake kuwa umekamilisha iktirani, haujazaliwa, imezaliwa Isha na ulizama dakika 6 kabla ya jua.
Yani haujazaliwa. Naam.
Ndugu zetu wakasema wameona mwezi. Sasa tuoneshe kuwa haya ni mambo ambayo ni mustahili kwa dalili nyingine. Kuna kaida katika masala ya mwezi. Mwezi ukionekana mashariki wa ulimwengu, ni lazima watu wa magharibi wataona kwa usahali na itakaa muda mrefu, kwa sababu kila tukisonga kutoka east kwenda west, ukitoka New Zealand ukaenda Amerika ni masaa 19 baadaye. Kwa hivyo umri wa mwezi umekuwa mkubwa. Na mwezi, kwa sababu mwezi ardhi, wakati ardhi ina spin kutoka east na kwenda west ardhi, eh?
Naam.
Na mwezi pia inatoka east na kwenda west 13 degrees. Kwa hivyo kila wakati ukipita kwa siku moja inakwenda ni ngapi? 13 degrees. Kwa half a day itakuwa ni kama 7 degrees, sio?
Naam.
Kwa hivyo tukisema 12 hours kutoka huku east kwenda west itakuwa imeshasonga zaidi ya 7 degrees. Na ilikuwa imeanza kwa mfano na ina 7 degrees zake imekuwa sasa ni 14 degrees elongation. Iko kando na nini? Mwezi iko kando na jua 14 degrees, ambayo mwezi imekuwa mpana kwa sababu ina reflect sehemu kubwa na imesonga mbali na jua. Kwa hivyo kuset kwake lag time baada ya sunset itakaa ni muda mrefu zaidi. Kwa hivyo ikionekana mashariki lazima, yani tunazungumza mwezi wa magharibi sasa jioni. Ikionekana east, kama kwa mfano hapo walisema waliona East Africa, si ndio? Mwaka jana.
Aha.
Watu wa West Africa siku hiyo hawakuona, ni baada ya masaa 2 baadaye, sio? Ukienda Amerika baada ya masaa 8 na 10 baadaye pia wasione mwezi huo. Na ambao kwa unatakaniwa mwezi huo ni mpana na uchelewe kushuka na wauone kwa urahisi zaidi kwa sababu ulionekana East Africa. Isitoshe, ikaendelea mwezi mpaka siku ya pili Australia, New Zealand, Asia Wasione mwezi huo. Mwezi hauwezi kuwa utaonekana East Africa kisha udisappear, bali inatakaniwa ukienda magharibi, kile ukiwa na umri mkubwa ukae juu na uwe mpana na uonekane kisahali zaidi. Ndio maana tunaona sisi mwezi wa tarehe ya pili inakuwa nini? Inakuwa mpana na inakaa, inakuwa juu na inachukua zaidi ya saa nzima kufanya nini? Kutua, kushuka.
Naam.
Kwa hivyo hii ni dalili wazi kuwa hao waliona mwezi hawakuona mwezi. Ama ungeonekana Amerika, ama ungeonekana siku ya pili Australia, ama ungeonekana India na Bangladesh na Pakistani, hawakuona. Hata sisi hapa Kenya pia mwezi ulivyokuwa mdogo, mimi nilitoka na darubini kwenda kuangalia na ndugu yangu, tushajua mahali gani mwezi utapatikana. Wallahi hatukuweza kuona namna ulivyokuwa mdogo.
Sasa kwa ufupi unavyosema Sheikh ni kwamba lau watu katika Afrika Mashariki wanauona mwezi, ina maana kwamba watu katika nchi za kimagharibi na wao kwamba wafaa wauone.
Naam, si wafaa waone.
Lazima wauone.
Lazima wauone kwa usahali, na itakaa muda mrefu na utakuwa mpana, itakuwa sahali zaidi. Hata ukiangalia katika hizi website za kama moonsighting.com kuna chart ya nini, utakuta kila ikienda west ndio ile green ambayo easily visible inakuwa kubwa. Ushafahamu? Inaanza huku ni ndogo kama parabola, lakini kile ikienda mbele inapanuka, inakuwa wazi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ikienda west ni lazima waone. Wao wameona East Africa, vipi isionekane Amerika? Hiyo ni jambo la dalili ya wazi kuwa ni urongo. Dalili nyingine sasa nitakupatia. Tarehe 11 Aprili. Tarehe 11 Aprili tukasema mwezi utakuwa hujazaliwa. Mwezi utazaliwa tarehe 12 saa 11 na dakika 31 fajiri. Wao saa 11 magharibi, tarehe 11 magharibi watakwenda kuangalia mwezi, sio? Lakini mwezi utazaliwa tarehe 12 fajiri baada ya masaa 12. Na mwezi siku hiyo itazama dakika 15 kabla ya jua. Sasa kabla ya hapo tukirejea asubuhi Australia, ule mwezi wa Urjun Qadim. Urjun Qadim ni mwezi wa, tunasema ni Old Crescent, mwisho wa mwezi. Siku hiyo tarehe 11 alfajiri Australia mwezi itakuwa katika parabola ile ya green. Inaonekana easily visible, kila mtu anayekuwa na macho mzuri ataona mwezi fajiri. Sasa kuna kaida nyingine nasema kuwa Urjun Qadim ama Old Crescent, mwezi wa mwisho wa mwezi, ukionekana asubuhi ni impossible kuonekana siku hiyo hiyo jioni, kwa sababu angalia, sisi tunakwenda kuangalia mwezi wakati wa alfajiri, jua halijapanda, sio?
Jioni.
Kabla sunrise ndio tunaangalia mwezi wa alfajiri. Umeonekana asubuhi Australia, na inazunguka namna hii, zinakwenda hivi. Mwezi inatangulia iko mbele, jua inapanda inakuwa nyuma yake, inakwenda inakwenda, mwezi inakwenda inakwenda, mwezi inatua kabla ya nini? Kabla ya jua siku hiyo. Ndio maana tukasema itatua 15 minutes kabla ya nini? Kabla ya jua. Asubuhi ilikuwa juu mwezi, jua linapanda. Zikifuatana katika mbingu zinakwenda zinakwenda, tukielekea mpaka upande wa magharibi, mwezi iko mbele, mwezi imezama kabla ya jua, kisha baadaye ndio mwezi jua linazama. Kwa hivyo mwezi wa asubuhi, mwezi wa fajri, Urjun Kadim, mwezi wa mwisho wa mwezi, ukionekana Australia siku hiyo asubuhi, wallahi ni mustahili, impossible kuonekana siku hiyo kokote ulimwenguni siku wakati wa magharibi. Kwa sababu mwezi ilikuwa juu ikaonekana, itazama kabla ya jua siku hiyo. Alafu itaendelea mwezi kwa sababu itasonga, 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 itapita mbele ya nini? Itapita mbele ya jua. Kwa hivyo siku hiyo ya Jumapili tarehe 11 Aprili Australia mwezi utaonekana. Na huku watu watatoka kwenda kuangalia mwezi. Hiyo pia ni jambo lingine ambalo linafanya kwa mwezi mustahili, kwa sababu angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wal qamara qaddarnahu manazil, inakwenda kwa phases. Sasa haiwezi kutoka phase ya Urjun Kadim iruke phase ya Mahak conjunction kuzaliwa, iruke mpaka hilali mpya. Sio unafahamu?
Itakuwa ni kinyume na maumbile.
Yani tunasema Allah anajifakhiri kwa jambo ambalo ni faudha, na sayansi inathibitisha kuwa jambo hili linawafikiana na sheria na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haiwezi kuruka kutoka Urjun Kadim iruke Mahaki inje mpaka kwa watu waweze kuona mwezi. Kwa hivyo matatizo ni kuwa sisi masala haya hatufahamu na hatutaki kurejea kwenye kujua. Wallahi tungekwenda tukashauri ndugu zetu Waislamu wengi, Muhammad Ode ambao ni astronomicalcenter.net yuko Abu Dhabi, watu wangemwalika wakamleta Kenya hapa akatufafanulia akatuelezea masala haya. Fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Dini yetu inatufundisha kuwa tuulizeni wenye kujua ikiwa hatufahamu masala fulani. Wewe ukiwa na matatizo tunasema ya operation, una matatizo ya ubongo, una uvimbe kwenye ubongo, utakwenda kumconsult nani? Brain surgeon, sio?
Naam.
Huwezi kwenda kumconsult mtu ambaye hahusiki na masala hayo.
Ama unamwambia shekhe, vipi mimi nitakunifanyia operation katika ubongo? Huwezi. Shekhe lazima kuelekeza kwambia nenda kwa mjuzi wa mambo haya, kwa sababu Qur'ani inasema fasal ahlu dhikri kuntum la ta'lamun. Na mambo haya wallahi tukija tukafafanuliwa tukayaona tukayajua, ni ujahili ndio unatufanya sisi tukakuwa hali hii. Watu wanasema kuwa ingekuwa asiyejua akanyamaza ikhtilafu zingetoweka. Lakini leo kila mmoja ni mjuzi. Mwingine anakuambia kuwa mwezi ni masala ya ilmu ghaib. Mwingine anakuambia kuwa mwezi umezama kabla ya jua, unamwambia mwezi umezama kabla ya jua. Anakuambia kwani Allah hawezi kufungua ikaonekana? Ni kama mambo ya miujiza. Ni jahal ambayo inatufanya sisi tunakuwa katika hali hii. Na huu msururu utaendelea tusiporekebisha mambo haya.
Naam Sheikh, wacha tupinde upande wa pili.
Naam.
Tutakaporudi tutakuwa tunajaribu kuangalia what is the way forward, kwamba matatizo haya namna gani ya kuweza kuyatatua. Japo umetaja sababu chache na ukataja kwamba swala la ujinga ni mojawapo, lakini tutakuja kuangalia na tutoe nafasi pia kwa msikilizaji wapo na maswali aweze kuuliza japo maswali mawili matatu inshallah. Kwamba tupo na ndugu yetu Muhammad ambaye tunajadili mengi na ameweza kutufafanulia kwa kina masuala ya mwezi, tukajua kwamba kwa nini kuna kuwepo na ikhtilafu hizi ambazo zinazotokea, na kutokana na yale ambayo ameweza kutueleza msikilizaji, anatarajia kwamba upo na maswali studioni. Kama hivyo tunavyosema, ndugu yetu Muhammad Abubakar ameweza kuwafafanua haya, japo maswali na yale aliyoweza kutueleza bado yanazidi kuwepo ama kuwepo kwa maswali, na mojawapo ya maswali ambayo watu kama vile alivyoweza kutueleza Sheikh ni kwamba mojawapo sababu ya kupelekea mivutano hii ni masuala kwamba watu hawataki kueleza wataalamu wa masuala haya.
Naam.
Labda tu nikueleze, ni swali binafsi kidogo, inaonekana kwamba una ufahamu wa mambo haya, unaweza kuwafikia labda baadhi ya watu ambao wanakuwa labda ni wengi, ni wasomi katika masuala haya ya miandamo ya mwezi.
Naam. Mimi masala haya lazima niseme mbele ya umma kuwa mimi miaka 20 na nilikuwa nikifuata ulimwengu, na nimefunga na Libya, nimefunga na Turki, nimefunga na nchi nyingi. Nikawa nasikia mara nyingi kuna ikhtilafu, watu wanasema hivi mwezi haujaonekana. Nikafuatilia masala haya nikakuja kujua kuwa sisi ambao kwa tunatangulia mara nyingi tulikuwa katika makosa. Nikafanya bahth, nikaingia katika hao nakwambia astronomycenter.net na moonsighting.com kwa ndugu yetu Khalid Shaukat. Kuna katika hiyo Astronomy Center kuna research ya wanavyuoni wa elimu falak wa Kiislamu nyingi sana, vitabu vingi ambazo wamezungumzia masala ya mwezi, mambo ya wakati za swala na nini. Nikafanya bahthi, nikaangalia video zao, kuna resources nyingi. Mambo haya ndo nikaweza kufikia kuwa sisi tuna matatizo makubwa sana, na chanzo cha matatizo haya ni hii kalenda, na watu wanafata nchi ambazo hazifati kutazama mwezi bali zinafata hisabu za ilmu falak. Na sisi tunasema tunafata kwa unapoonekana kokote ulimwenguni, na ilhali tunafata makosa.
Swali hapa hivi ni kurudisha nyuma.
Naam.
Umesema kwamba katika mazungumzo yale ambayo umeweza kutueleza hapo awali kwa mara 38 wapo sijakosea, umesema kwamba katika taifa ambalo watu hupenda kulifata Saudia mathalan, kwamba watu wamefunga ama kufungua siku ambazo sizo kwa miaka 38.
Naam. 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 Naam.
Hii ni ripoti ya labda kina nani?
Kuna audio hapa, video hata ukitaka unaweza kuchezesha kama inawezekana ama inakubaliwa.
Labda utatutumia, tutaweka baadaye katika vipindi vyetu, labda kwa sababu ya muda utueleze tu kwamba hii ilikuwa ni ripoti ya
Sawa sawa. Kuna mmoja mwanachuoni astronomer Msaudi anaitwa Adnan Kadhi. Muhammad Msaudi haswa, na kuna ndugu yake mwingine Msaudi, na kuna huyu ndugu yetu Muhammad Odeh wa Astronomical Center ambaye yuko Abu Dhabi UAE.
yeye ni Msaudi.
Pia alifanya pia study yake. Study ya miaka 65. Wanasema mwezi 38 years Ramadhani iliingia wakati mwezi haujazaliwa na mwezi hauko mbinguni kabisa. Hii ni mambo fact, sizungumzi mambo ya kuzua. Ni mambo hakika, ni kwa sababu hatujui sisi ndio watu wanaona ni mambo ya kushangaza. Kwa nini tuendelee sisi kufuata makosa? Na Mtume sasa anasema la yuldaghul mu'min min juhrin wahid marratayn. Mu'min hadungwi katika tundu moja mara mbili. Ukatia mkono kaumwa, utie tena mara pili umwe tena, huyo si mu'min. Mu'min ni mtu mwerevu, akishaona kosa anajirekebisha. Sisi makosa haya tunayakariri miaka nenda miaka rudi, miaka nenda, mpaka lini? Wallahi ni mambo ya kusikitisha. Dini yetu haipingani na elimu, ndugu zangu. Tuacheni kutiana hofu.
Allah amejifakhiri na mambo haya, kwa hivyo ni mambo yanawafikiana na turejee kwa wajuzi. Wallahi tukifahamu haya tutaona mambo inshallah. Waislamu tutakuwa tunasherehekea Idi pamoja, uwezekano mkubwa sana wa local sighting na international sighting. Tunasema international sighting ya sawa ya kuangalia mwezi, sio ya kufuata hesabu za kalenda ama sio kufuata hesabu ya Ummul Qura.
Lakini sasa hili Sheikh, tukiliangalia kwamba tutasema kwamba labda kuna mvutano, manake kumekuwepo pia na masuala haya yakiulizwa mashekh ambao wako nchini Saudia, na kauli zile wanazotoa ni kwamba watu wafate mwandamo wa sehemu zao.
Naam, naam.
Lazima kwamba kwa nini kila wakati tu tutaelekezwa kwamba tufuateni mwezi wa sehemu fulani, mwezi wa sehemu fulani?
Mwanzo katika dalili ya Kiislamu, rai zilizoko, yani rai mashuhuri ni mbili, ni kufuata international sighting kokote unapoonekana ulimwenguni, na jambo la pili ni kufuata local sighting katika biladi yenu. Hizi rai mbili za kifiki mashuhuri, kuna zingine ambazo sio mashuhuri. Hakuna mahali imetajwa hapa tufungamane na biladi moja. Wapi imesema tufuate Saudia ama tufuate biladi fulani?
Lakini inashawishika kutokana na ile kalenda Ummul Qura.
Moja ni kalenda Ummul Qura tunaifuata, tunasema angalia hata ya mulbidhi zetu utakuta message zikitumwa, watu wanatuma message kulingana na Ummul Qura. Message zote za Yamul Bidh miezi yote mwaka mzima, fungeni tarehe 13, 14, 15 kulingana na Ummul Qura. Kalenda ambayo ni makosa tunajua. Alafu na sisi tunaona kama Saudia ni senta ya Uislamu. Ni senta ya Uislamu kweli, ni ardhi ilishukia wahi alipozikwa watukufu katika ardhi. Lakini hakuna mahali tumeambiwa tufungamane. Wao wenyewe kwao wanasema kila mtu angalie rai. Sheikh bin Baz na Sheikh bin Uthaymeen, Mungu awarehemu, wanasema kila biladi waangalie mtazamo wao. Lakini nyuma yake hapa kuna taasubi ya rai, kuna masala ya siasa, watu ambao wanafadhiliwa na biladi fulani na nini. Sisi tutoeni masala haya, tutangulize sheria ya Mwenyezi Mungu na tutangulize haki. Muumini haumu, tunasema katika tundu moja mara mbili. Tushaona makosa haya, kwa nini tuyakariri ndugu zangu?
Msikilizaji, tupokee hivi sasa labda swali lako 0721108666 au 0785183807. Radio Rahma, halo.
Salim Ahmed, former Councillor Mohamed Bashir.
Naam.
Sabah khair na ustadh.
Sabahu nur.
Sawa,
Naam, kwanza namshukuru sana shekha iliyoko hapo kama mmoja katika wale maastrologist.
Astronomer.
Amefafanua vizuri geographically mambo ya mwezi akiwa na global hapo, nadhani anayo globe, na amezungumza kuhusu ilmu ya falak.
Astronomer.
Sasa hii ilmu ya falak sisi yafaa kuitumia, namuuliza hilo swali, yafaa kuitumia na tukaikubali ilmu ya falak?
Aha.
Maana tusikia ilmu ya falak mara nyingi huwa si ya kutegemewa, na yatajwa ilmu ya falak na hiyo Ummul Qura ambayo ni kalenda ambayo yatumiwa na Wasaudia, si katika hiyo ilmu ya falak. Former Councillor Bashir.
Shukran sana former counselor. Naam, uliza kuweka mategemezi yetu katika elimu ya falak.
Naam. Naam, hiyo swala watu wajua wanachanganyikiwa. Kuna astronomy na astrology. Ilmul falak ni astronomy ambayo inazungumza masala ya mzunguko wa ardhi, jua, ya anga, mizunguko ya ardhi na ulimwengu na sarai zote hizi, nyota na nini.
Elimu ya anga vile ilivyo. Aha. Naam.
Astrology tanjim, ambayo ni watu kupiga ramli kusema kuwa wewe hufai kuolewa mwezi fulani, sijui kwa sababu mwezi utakuwa katika buruji fulani, kwa hivyo utakuwa na bahati mbaya ama utakuwa na msiba, utakuwa. Hii ni elimu falaki ya ushirikina na uzushi, hatusemi masala ya astrology. Sisi tunazungumzia astronomy. Ni elimu thabiti kama vile engineering, medicine, kwa sababu ni mambo ya hisabati na mambo ya kuangalia na kusoma mambo ambayo katika wakia yako, sio mambo ya astrology. Tutofautishe, falaki ni elimu astronomy na astrology ni elimu falaki ambayo ya kupiga ramli na ushirikina, ni mambo mawili tofauti kabisa. Naam. Na kalenda ya Ummul Qura ndio wanatumia vipimo vya ilmu falak, lakini vipimo waliotumia sio vipimo ambayo inaweza kuonekana mwezi, ni vipimo makosa. Kuna vipimo unaweza kutumia ukatengeza kalenda ambayo inawafikiana na kunasibiana na kuweza kuonekana mwezi. Kwa nini Saudia walikosa kuona mwezi mwaka huu wa Shaaban? Lakini ukienda katika Saudi Press Agency, gazeti yao rasmi, ukienda katika idhaa ya Quran, idhaa ya Sunna, ukienda katika Ummul Qura website, utakuta kalenda ina khalifu kwao, kwa walikuwa wakamilisha 30 Shaabani, badala ya kuwa 30 ikawa ikakuwa siku ya kwanza ikakuwa tarehe 1 siku ya Jumapili.
Kwa hivyo zinakhtalifiana katika nchi moja.
Nchi moja ile masala ya kuwa mwezi umeonekana wanaachiwa watu wafate binafsi, lakini katika tarehe rasmi idhaa ya Qur'ani Press Agency nakwambia, na kote mawasiliano rasmi ya kila kitu ya serikali, hakuna mahali wamedokeza kuwa leo ni tarehe 1 Ummul Qura, lakini ni ama tarehe 2 Ummul Qura, lakini tarehe 1 kwa kutazama mwezi hakuna. Sasa nchi gani ambayo haichukui umuhimu wa kutazama mwezi na kuhesabu hesabu kwa kufata nini?
Tumpokee mwenzetu hapa Radio Rahma. Hello. Radio Rahma, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Soma Councilor, nimerudi tena Bashir.
Naam.
Nishakufahamu Ustaz Muhammad, this is astronomy. What you are talking is astronomy.
Not astrology.
Nishakufahamu.
Naam.
Sasa je, hii ilmu falaki katika astronomy yakubalika kama Waislamu na wao wenyewe watu wa Saudia ndio wanaitumia hii falak? Kwa nini itakuwa wengi wapiga ramli kwa sababu ya kuitumia hii astronomy? Homa Councilor Bashir.
Shukran sana.
Watu hawatumia astronomy, wanatumia astrology. Astrology ni elimu kando ambao wanaangalia hizi maeneo ya hizi vitu wakafanya mambo yao ya kishirikina. Hizi mambo tofauti. Hiyo ushirikina ni haramu bila shaka. Lakini astronomy, ndugu yangu, ni masala ya kusoma maumbile na sheria ya ulimwengu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupa mfano. Sisi nyakati zetu za swala, chati yetu ya swala katika msikiti, kuna mtu anakwenda akaangalia nje, akaenda akaangalia kuwa kuna jua imefika wapi ama jua si tuna chati ndani ya msikiti ambazo tunafuata. Hizo hesabu zimetoka wapi? Kwa elimu hino ya astronomy. Ushanifahamu eh? Kwa hivyo tunatumia katika swala na tunatumia pia katika kujua mwezi umezaliwa, mwezi utashikwa lini. Kwa hivyo madamu ni jambo ambalo linawafikiana na sheria ya Mwenyezi Mungu, ikituletea habari kuwa mwezi haujazaliwa, hilo ni elimu ya yakini. Mwezi haupo mbinguni, umezama kabla ya jua, hilo ni elimu ya yakini. Tukasema unaweza kupredict eclipse miaka 4000 inayokuja kwa precision ya masekunde. Kwa hivyo hatuwezi kuacha elimu ya yakini tukafata kalenda ambayo imetengenezwa kwa sababu ya mishahara, watu kwenda kuangalia mwezi wakati mwezi haujazaliwa ama mwezi umezama kabla ya jua. Hii itakuwa ni mambo ya kusikitisha.
Sikia mwenzetu hapa Radio Rahma, hello.
Sio mfahamu.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ambie ndugu yangu Sheikh Salim na mgeni wetu,
Naam.
Salam.
hamna neno.
Wazima, tunashukuru ndugu yetu.
Heri inshallah, Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Amin.
Unaongea na Mohamed Majirani.
Naam Muhammad.
Mimi sina swali lolote ndugu yangu, lakini napongeza kipindi na nafurahikia sana. Ni sisi kama Waislamu tuwe ni kitu kimoja, tusiwe na tofauti,
Inshallah.
Okay, shukran sana.
kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea Qur'ani, sisi kama Waislamu tuwe kitu kimoja. Sasa la kushangaza ni kwamba tuwe tumesoma hiyo Qur'ani na bado hatuwi kitu kimoja. Na sasa hii Ramadhani ndio hiyo ndio inafaa kutuweka pamoja zaidi, lakini ndio Ramadhani huwa inatufanya wengine tunafunga mpaka tunazungumza maneno mpaka mengine tunakosea, tunakuvunjiana heshima.
Aha, shukran sana. Na labda Sheikh nikukumbushe mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, kulitoka watu wakadai kwamba wameona, unaona, wameona mwezi, na ni wakati ambapo majambo ambalo unakuta kwamba lilileta mivutano.
Barakallahu fik. Naam. Naam. Naam.
Baadaye tukasikia kauli kwamba siku ile ambao watu walitoka kusema kwamba wamekwenda kuangalia mwezi, ni kwamba kuna kitu kilionekana, lakini haukuwa mwezi ule, ikisemekana kwamba ilikuwa ni sayari nyingine.
Naam. Naam.
Hii habari uliipokea vipi labda?
Mimi siku moja kabla nilitoka na teleskopi yangu. Mimi nafuatilia mambo haya ya masarai na nini. Hata mamangu nikamuita, tukaangalia, tukakuta kuwa Venus wakati huo, ambayo ni sayari ya pili kutoka kwa jua, Mercury kisha Venus, ilikuwa katika phase.
Naam.
Unajua hizi inner planets kwa sababu zinazunguka karibu na jua, inakuwa saa nyingine iko nyuma ya jua, tunakuwa tunaona full, ikija mbele hatuioni, ikisonga kidogo kama vile mwezi ikisonga kidogo baada ya kupita conjunction baina ya sisi na hiyo Mercury, Venus na ardhi, ikisonga inakuwa tena hilali, inakuwa robo kama vile mwezi.
Naam.
Siku moja kabla ya hiyo Ijumaa tukaiona Venus iko katika phase ya hilali, ilikuwa iko hivi.
Naam.
Lakini ndugu yangu, jambo la kushangaza ni kuwa telescope ina multiply kitu mara 30 mara 100, inafanya kitu kikubwa. Kwa macho ukiangalia wewe Venus unaona ni kama nyota. Vipi mimi nashangaa watu waliona nyota wakaigeuza wakaifanya mwezi. Ni kweli ilikuwa katika phase ya crescent, hakika bila shaka.
Lakini ni mustahili kwa jicho la mtu aweze akaona kitu kama nyota, kitu kidogo ambaye inataka telescope kuzoom ndio uweze kuona crescent. Waliona vipi? Kuna matatizo ndugu yangu, sidhani kama ni Venus. Venus kweli kwa crescent phase, but huwezi kuona kwa macho yako ukaizoom mpaka ukaiona ni crescent. Ni kitu kiko mbali sana.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba kuconclude, maana muda hauko nasi.
Naam.
Tunaweza kuconclude kwamba hili swala la ikhtilafu al-matali linavyozungumzwa na masuala haya ya mvutano ambayo yapo, kuna watu wanafahamu kwamba hali ilivyo ndio hii, na watu wanaujua ukweli, na watu wanajua kwamba hii kalenda iko na mashaka, iko na matatizo. Lakini tuweza sema kwamba ni ubishi, ni mivutano, nini labda kinachoendelea? Maanake yani
Kuna mambo mingi ndugu yangu Sheikh Salim. Kuna watu wengine wanaogopa mizozo, wanasema hili jambo ni complex na ni sensitive. Ni kweli, mimi nimeona, nimeingiliana na mashehe wengi. Kuna taasub ya rai. Mimi mrengo wangu nikisema kuwa tumekosa hapa, wale wengine wataona kuwa sisi hatufai. Hino ni masala ya haki na batil bana. Haikuwa wewe mwingine ulioshika madamu umeshikamana na Qur'an na Sunna uko katika haki. Haikufanywa kwa katika, lakini Tuacheni taasub.
Si masuala ya kimirengo.
Haki ikipatikana muumin ni kuikimbilia. Na makosa, mimi nilikosa miaka 20 nimefanya makosa. Sasa nimeona haki nimeshika, ndio nimetoka kuja kuelezea. Hakuna aibu ndani yake. Aibu ni mtu kung'ang'ania batili kwa sababu ya kutetea mrengo wake ama kwa sababu ya mambo ya siasa. Mimi nimekutana na kadhi, nimekutana na chief kadhi, nimekutana na Daktari Islam, nimekutana na Ahmad Walandis, nimekutana na Salihu, nimekutana na Yusuf Abdu Abu Katada, nimekutana na Sheikh Sugo, nimekutana na mashehe wengi. Wallahi binafsi personally nikazungumza nao masala haya. Na wengi katika hao wanakubaliana na mimi na ndugu yetu Ashbal Karama. Ndugu zetu wengi wanakubaliana na mambo mimi ninayosema. Kwa nini siwe wakati tukatoka jamani tukakutana? Sheikh Ahmad Kasim kama mzee wetu, naomba itisha Chief Kadhi atakusikiliza, itisha Sheikh na Daktari Islam, itisha jamia, itisha Majlis Ulama, itisha vyama vya Kiislamu, watu wakae tuzungumzeni masala haya. Waislamu tufungeni pamoja biidhnillah na tufungueni pamoja. Tukitoa hino ikhtilafu ambazo hazina msingi biidhnillah shida itaondoka. Lakini watu kuchukua majukumu ndio naona kuna uzito. Allah wawafikie inshallah na wasahilishie. Ni mambo yanahusu Waislamu na tuwe tutakuwa ni kitu kimoja katika nchi. Kama vile Saudia wakitangaza kwao jua kuwa na mambo yao, wakitangaza kwao wanafunga wote pamoja, wanafungua pamoja. Kwa nini sisi kwetu ndio tuna balaa zote hizi?
Na kwa hakika msikilizaji, tunalo swali na bado mambo haya yako tata. Tungependa sana kupokea maswali yako, tungependa kuongezea muda tuendelee na kipindi chetu, lakini wakati ndio huo, ni ukunta umefika pahali inabidi tukome. Inshallah tutakomea hapa, na iwapo tutapata nafasi tena ya kumwalika ndugu yetu katika studio zetu, inshallah nafasi hiyo ikitokea tutakuwepo naye tuweze kujadili masuala haya kwa undani zaidi na kwa upana zaidi. Mimi sina la ziada, tutakuwa tunakomea hapa kwa leo. Inshallah kesho itakuwa ni nafasi nyingine ya kuweza kuungana nao, ila tunasema shukran sana kwa ndugu yetu Muhammad kuweza kuungana nasi.